Ni kweli dada yangu, lakini kufanya hivyo ni sawa sawa na kujichimbia kaburi wewe mwenyewe hali ya kuwa uko hai.
Baba, niseme asante sana. Mimi naamini bila ya wewe nisingekuwa na hizi nguvu ambazo ninazo kwa sasa. Nashukuru sana.
Asante sana kwa shukrani zako. Hakikisha yule binti unamuoa, na kwenye ndoa yako hakikisha kila mtu anavaa sare ya sanda.
Sawa, haina shida, nitafanya kama unavyoagiza. Lakini mbona unajitenga sana? Yaani umeamua kuishi kipeke yako peke yako tu. Nini kilitokea kwani?
Lakini yote yanayoendelea hapa umeyasababisha wewe Mzee Kibinda. Hivi utamletaje mtu katika hichi kijiji ambaye humtambui wapi alipotokea, hujui hata tamaduni zake za huko kwao, unamleta katika kijiji chetu? Aya, sasa unaona matatizo aliyotuletea hapa. Maiti zinafukuliwa kila siku katika makaburi, alafu sasa ni maiti za kike tu na zinapotea, haijulikani hata wapi zinapoenda. Hivi unaona lipo sawa hivi?
Kweli mtanilaumu mimi, lakini naomba niachukue haya malalamiko yenu kwangu. Kuanzia sasa hili swala mimi nitalifanyia kazi, kwa sababu mimi nilimpokea kama mwanadamu tu wa kawaida ili tuweze kuishi naye, lakini kwa haya anayoendelea nayo, kwa kweli siwezi kukubaliana nayo. Nafikiri hili mimi nitalifanyia kazi. Nipe muda.
Mwarabu, kwa sasa hivi ya kwangu hayakuhusu. Fanya kila kitu nilichokuelekeza, alafu baadaye ndo utakuja nitakuelekeza juu yangu.
Sawa, haina shida, mimi nimekuelewa.
Na uhakikishe zile maiti unazitunza zinakaa sehemu salama.
Haina shida.
Unaweza kuondoka.
Sasa yani unausema kwamba utalifanyia kazi, tayari matatizo yameshaingia katika kijiji chetu na tayari maiti zinaendelea kufukuliwa siku hadi siku. Sasa kuna haja gani ya kuweka maeneo ya makaburi katika hichi kijiji? Eh? Kwamba tunazika afu maiti zinafukuliwa. Na kinachoniuma mimi zaidi, mpaka maiti ya mdogo wangu imefukuliwa. Na hili sitokubaliana nalo.
Yaani hapo swala la kufukua makaburi hata mimi linaniumiza kichwa, lakini kwa sababu nimeshawaahidi wanakijiji wote nitalifanyia kazi. Sawa?
Tena ukalifanyie kazi haswa, maana anataka kumuoa mpaka yule binti. Tusije tukampoteza na yule binti.
Sawa.
Shikamoo kaka. Nimekuja hapa nimeona kimya, hamna mtu. Nimeacha begi langu, nimetoka mara moja ndo narudi sasa hivi nakukuta.
Kwa nini unakuja nyumbani kwangu bila taarifa?
Hapa si nyumbani kaka. Kuna haja gani ya kutoa taarifa? Kisi kama hivi nimefika safi tu.
Sio kosa tu, ni makosa makubwa mno. Hapa sio chooni. Useme tu mavi yakikubana unaingia unaenda unakunya. Kuna taratibu zake hapa. Toa taarifa ndio uje hapa. Haya, wewe kwa nini umekuja kimya kimya?
Naomba unisamehe kaka. Naomba unisamehe kama nimekukosea.
Msamaha wako hausaidii chochote kile, kwa sababu tayari ushaingia kwenye matatizo. Kama si leo basi kesho litakukuta na kukukuta. Haya, utakuwa mgeni wa nani sasa?
Unamaanisha nini kaka? Kama sio leo basi kesho litanipata la kunipata. Mbona sikuelewi bro?
Leo kabla ya kulala ni lazima utumie dawa, la sivyo utakufa.
Sawa, nimekuelewa.
Nifuate. Kama ilivyo ada mama, mwanao ni lazima avae sanda siku ya ndoa yake pindi nitakapotaka kumuoa.
Hivi baba, linawezekanaje swala hilo? Hivi jamii itatuchukuliaje? Huoni kama ni tatizo hilo babangu?
Hakuna kinachoshindikana, na sio yeye tu, hata wewe pia. Vazi hili lazima ulivae siku hiyo. Kitu kingine labda nikuongezee, usiwe na wasiwasi kuhusu masuala ya kushona. Nitaishona mwenyewe na nitawaletea kama vijola.
Sawa baba, lakini
Hakuna cha lakini. Ukikaidi kufanya hivyo, basi jua nyumbani kwako utafunga maturubai kila itwapo leo.
Ndio hivyo mama, kama mimi nilivyokuambia. Siwezi kubadilisha msimamo wangu. Siwezi kwenda kuolewa na yule kijana. Yaani mtu anayeshona sanda leo hii aje kuwa mume wangu. Hilo haliwezekani. Alafu huwa anafukua maiti. Wewe unafikiriaga zile maiti anazifanyia nini?
Nimesema hivi, kama mimi ni mama yako mzazi, unaolewa. Unataka au usitake, utaolewa. Sawa? Yule mshona sanda ni lazima akuoe. Au unachokitaka wewe aje afunge maturubai nyumbani kwetu?
Sasa mama, kwa nini unalazimisha mimi kuolewa? Nishakwambia mimi sitaki. Sitaki kuolewa na yule kijana. Wewe umeng'ang'ana tu olewa naye, olewa naye. Mimi sitaki. Kama unataka kuolewa kaolewe wewe.
We! Tena uishie hapo hapo na dharau zako. Yaani umefikia hatua ya kunivunjia heshima mimi mama yako, si ndio? Mpumbavu mkubwa wewe. Nimesema unaolewa. Unataka au usitake utaolewa.
Vanessa mdogo wangu, hali sasa imeshakuwa mbaya. Si umenielewa? Yaani ndio kama tukisema mgonjwa, yaani uko hoi mahututi kabisa. Hajiwezi kwa chochote. Ndio hali ya nyumbani sasa hivi. Mama hawezi kukubali wewe uache kuolewa na wewe mshona sanda. Hivi kwanza Vanessa, kuanzia umekuwa mpaka umefikia umri huu, ushaona wapi bibi harusi akavishwa sanda siku ya ndoa yake? Sio bibi harusi tu, hapo kuna familia. Kama mama avishwa sanda, sijui kaka zako, dada zako, sisi tuvae sanda. Wewe uliona wapi? Vanessa,
Mimi nakushauri bora ukimbie tu, yani uondoke kwenye hichi kijiji, utoroke kabisa, ukimbie.
Sasa dada, mimi nitoroke niende wapi? Sina sehemu ya kwenda. Alafu wewe mwenyewe unamjua yule mtu ni hatari, akimbiliki.
Ni kweli kama unavyosema yule mtu ni hatari, ndio maana nakushauri wewe sasa utoroke. Yaani wewe kutoroka hapo ni pona pona yako wewe, ufike kwenye ule mlango wa kuzimu. Ukifika kule, yani ndio mwisho wa matatizo haya yote. Mimi sijawahi ona Vanessa mambo kama haya. Hata kama msiba wenyewe sanda anavaa mtu mmoja ambaye ni mfu. Sio watu wanaenda kwenye msiba nao wamevaa sanda, hapana. Sanda atavaa mtu mmoja. Sasa huyu mtu mimi simuelewi kwamba tuvae sanda sisi sote, bibi harusi, ndugu zake, ukoo mzima tuvae sanda. Sio kweli. Mwisho wa matatizo, yani ndio utakayetatua ile tatizo. Ufike kwenye ule mlango wa kuzimu, ndio matatizo yatakuwa yameishia hapo.
Dada, mimi nimekuelewa. Ila mimi naogopa, nitawezaje peke yangu?
Usiogope. Usiogope. Yaani nakwambia usiogope. Kuwa na imani kila kitu kitafanikiwa tu.
Sawa, usijali, nitafanya hivi.
Dada, usije ukathubutu kufanya hilo swala hata siku moja, litakuletea shida.
Kaka, unafikiri mimi nitafanyaje? Maji yameshanifika shingoni sasa. Nakaribia kuzama.
Ni kweli dada yangu, lakini kufanya hivyo ni sawa sawa na kujichimbia kaburi wewe mwenyewe hali ya kuwa uko hai.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kama unavyohitaji. Ila kaka, kikubwa kakaangu, wewe ndio msaada wangu. Ninachoomba mimi ni usalama tu wa mwanangu.
Najua kama mjomba wangu yupo katika hali ngumu,